Ushauri wangu kwanza kabisa tufanye kwa wote, kwa sababu wote wanafanya kitu kimoja. Asilimia kubwa ya marapa wengi sana hawawezi kutengeneza ngoma. Ni marapa wakali wa kuchana, yani kama nilivyosema kwenye vesi za kuchana, yani asilimia kubwa anaandika vesi za kujisifia, uniwezi na nini na nini, vesi hizo yani za kujitamba. Ndio asilimia kubwa sana ya marapa. Marapa wachache sana ambao wana uwezo wa kutengeneza ngoma. Kwa sijawasikiliza muda mrefu sana kuhusiana na vesi zao zingine, lakini kitu ambacho kama labda walikuwa wakifanyi wadili sana na kutengeneza content pia za ngoma, yani kutengeneza wimbo. Unajua hizi vesi za kujitamba tamba hizi utakuwa unaimba kila siku, lakini ndio hizo sasa. Ndio maana unakuja kuona kuna wasanii wengi unaweza usisikie ngoma zao mara nyingi, lakini ukasikia tu freestyle, freestyle session ngapi, freestyle session ngapi, kwa sababu ile sio ngoma. Kujitamba tamba sio ngoma. Yaani mwisho wa siku unakuwa unatengeneza kitu, ndio maana wanazitengeneza sasa freestyle, kwa sababu ana verse nyingi za kujisifia. Kwa hiyo anaamua tu kwamba hii iwe freestyle namba 2, hii freestyle namba 3, kwa sababu zote zina content nyingi. Kwa hiyo wabezi sana kwenye kuandika story au content ya kutengeneza wimbo. Yaani kwenye rap hivyo hivyo, tengeneza idea za kama anavyofanya Rapture. Unajua Rapture ni mwandishi ambaye anaweza akatengeneza ngoma. Ya, kwa yaani ukiwa mtu unabadilika badilika, unaweza ukajitamba, unaweza ukatengeneza ngoma pia mtu ambaye akasikiliza ikawa ina ujumbe fulani, inakuwa rap noma sana kuliko ukiwa una base kwenye kujitamba kila siku kila siku, kwa sababu unakuwa huna kitu kipya. Yeah.
Unaenda kufanyia kazi kwa kiasi gani hicho ambacho producer amekizungumza hapa?
Ameongea kweli, manake marapa wengi tuna base sana kuna kujisifia kuliko kutoa idea kali. Unajua rapa mkali anasifiwa kwa zile rap storyteller zile, kama anavyofanya Rapture, akina Disaster, yeah, wanasifiwa hata mbele huko, tuzo zinatolewa kihivyo kwa yule storyteller mkali anaye rap ile story yake vizuri, akina Kendrick Lamar, akina J. Cole. Yeah, kwa mimi mwenyewe hilo saizi nimeanza kulifanyia kazi na nimepata ushauri kutoka kwa producer hapa, yani idea za wimbo, kutengeneza wimbo. Actually ni kazi kutengeneza wimbo mkali kwa hii mainstream ya kuchana. Kwa inabidi tubezi sana saizi kuna kutoa idea kali ambazo zinakuwa ni sio kujisifia tu ile, lakini ni kutoa ngoma kali ambayo ina maudhui mazuri yani. Yeah.
Bench MC, sogea hapa mwanangu. Hope umemsikiliza producer vizuri kabisa kila ambacho amekizungumza hapa na ushauri wake. Nataka uniambie implementation yake sasa kutukia kwako ipoje?
Kwangu kutokana na alichokisema producer hapa, ndio kitu ambacho mimi nakifanya sana, na mpaka sasa hivi na ngoma kama tatu ambazo zipo mtandaoni. Kwa hiyo unaweza ukanisearch YouTube Bench MC, ambao utakuta kazi zangu, unaweza ukasikiliza na ukacomment ni kitu gani ambacho niweze niongeze au nipunguze, na kunishauri kitu gani ambacho natakiwa ni create zaidi ili kuweza mziki wangu kupush kwenda mbele na kuweza kupata fans na mziki wangu uweze kuelimisha na kuburudisha kiujumla katika taifa letu. Yep.
Bana, huyo ni Bench MC na amezungumza kuhusiana na namna gani ambavyo anaenda kufanyia kazi kile ambacho Papa amekizungumza hapa, ushauri ambao ametoa, kwa sababu amewasikiliza na akaona kuna vitu pia ambavyo wanatakiwa wavifanye ili pia kuweza kufika mbali zaidi ya hapa ambapo wapo sasa hivi. Nunda Boy, unaenda kufanyia kazi kwa kiasi gani ushauri producer ambao kautoa hapa?
Yeah. Ni kweli kabisa kwa sababu ukiangalia kwamba ngoma nyingi sasa hivi zinazotoka za kujisifia, nyingi sana zifiki mbali, nyingi sana unakuta ngoma wiki mbili mtu anaisikiliza anaichoka, ngoma haiendi. Umeona? Kwa hiyo mimi ushauri wa blaza nimeusikiliza sana, nimeweka kichwani kwa sababu pia na mazoezi natakiwa zingatiwe sana mazoezi. Kaa muda, tenga muda, fanya mazoezi, unaweza kufanya kitu kikubwa sana. Lakini pia mashabiki zangu niwaambie kitu kimoja kwamba hivi karibuni nakwenda kuachia albamu yangu ambayo inaitwa Kiredio. Pale YouTube ukiingia ukiandika Nunda Boy, ukisearch pale video inaitwa Kiredio. Ya, utaweza kunisupport kwa design hiyo hapo, lakini pia ya kuna mazuri yanakuja mengi sana.